Sababu za ugonjwa wa kisukari, diabetes mellitus. Vyanzo vya ugonjwa wa kisukari. 1. Urithi, genetics. 2. Lishe duni, chakula chenye sukari nyingi, mafuta ya trans. Na chanzo cha tatu ni uzito mkubwa, obesity. Kukosa mazoezi ya mwili ni chanzo cha nne. Shinikizo la damu na matatizo. Hizi ndizo sababu kuu za mtu kupata ugonjwa wa kisukari, na kama tayari unaumwa, angalia video hii mpaka mwisho ili kujua tiba. Dalili za mtu aliye na ugonjwa wa kisukari. Kupanda kwa kiwango cha sukari mwilini, hyperglycemia. Hii hutokea wakati mwili unashindwa kuzalisha au kutumia insulini kwa ufanisi. Hii husababisha kiwango cha sukari kuwa juu kwenye damu na hivyo kujitokeza kwa dalili kama kiu ya kupita kiasi na mkojo mwingi. Kuwa na kiu kali na mkojo mwingi. Sukari nyingi inapotoka kwenye damu na kwenda kwenye mkojo, inavuta maji na kusababisha mwili kutoa mkojo mwingi na hivyo mtu kuwa na kiu kali. Uchovu mkubwa. Wakati sukari haiwezi kutumika ipasavyo kama nishati kwa mwili, mtu anaweza kujisikia uchovu na kupungukiwa na nguvu. Jeraha linalochelewa kupona. Kwa sababu ya kiwango kikubwa cha sukari, mwili unaposhindwa kutoa insulini, mzunguko wa damu unapungua, hivyo jeraha linachukua muda mrefu kupona. Chakula anachotakiwa kila mgonjwa kisukari. Mboga za majani. Kula mboga za kijani kibichi kama spinach, kale na brokoli ambazo husaidia kupunguza kiwango cha sukari. Brokoli ni mboga nyingine bora kwa watu wenye kisukari. Inajivunia nyuzi nyingi na antioxidant kama vile sulforafane, inayosaidia kupambana na uharibifu wa seli na kutoa kinga dhidi ya magonjwa ya moyo na kisukari. Brokoli pia inasaidia kudhibiti sukari katika damu na ni chanzo kizuri cha vitamini C, K na folate. Unaweza kuila brokoli kwa kupika kwa kuchemsha, kuoka au kuongezwa kwenye stir fry na chakula cha protini. Nyanya. Vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi kama maharage, kunde na oats husaidia kudhibiti kiwango cha sukari. Matunda. Matunda yasiyo na sukari nyingi kama apples na blueberries. Asidi ya mafuta ya omega 3. Samaki kama salmon na mackerel husaidia kupunguza upinzani wa insulini. Vyakula vyenye virutubisho vya chromium kama mbegu za sesame na brokoli. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa virutubisho vinavyopigana na kisukari na kusaidia mwili kuwa nguvu za kushinda. Bonyeza link chini.